Shalom watu wa Mungu, leo tumepata neema na ni neema ya Yesu mwenyewe ambayo inatufundisha jambo hili leo. Mada ya leo inasema hivi kwamba ili uoneshe kwamba unampenda Mungu ni lazima ufanye hili moja tu. Yaani ili uoneshe unampenda Mungu kulingana na maandiko, fanya hili moja tu, nalo ni hili. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 anakuambia lazima tuzishike amri zake. Kwa hiyo kumpenda Mungu, ukionyesha unampenda Mungu lazima uzishike amri zake. Ndio maana maandiko anasema kwamba mtii Mungu na kumpinga shetani naye atawakimbia. Kumtii Mungu ni kushika amri za Mungu, kumpinga shetani ni kuacha dhambi. Kwa ukifanya hayo unampendeza Mungu, na ukitii amri za Mungu ina maana huwezi ukatenda dhambi, kwa sababu maandiko anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 20. Maisha yako hapa duniani, anza kujua mahesabu haya na kufundisha muda mwingine kwa ufupi, lakini ili upate kujua ukweli, ili ukuweke huru. Unajua watu wengi duniani, ni kwa nini tunateswa na Ibilisi? Kwa nini tunasumbuka? Kwa nini maisha yetu hayafai? Ni kwa sababu hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Mungu ametupa neema ya kujua siri mbalimbali za ufalme wa mbinguni, na Mungu amenipa neema nikufundishe kwa jina la Yesu, ili Mungu azidi kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mungu akubariki, akuinue, akufanikishe na akupe neema ya kuipenda sheria ya Bwana, akupe neema ya kujua sheria, maana maandiko yanasema kwamba sheria ya Mungu hata sio nzito, ni mambo ya kawaida ya kumpendeza Yesu, kwa sababu uovu umekithiri, giza limetawala duniani, mambo duniani hayaeleweki, vitu vya giza vinapata nguvu. Lakini leo ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Leo ukimjua Yesu ukatembea naye, ukafata yale aliyoyafundisha na yale aliyoyakataza, mimi nakupa uhakika hapa duniani hakuna mwovu mwenye access ya kuweza kuharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Jesus loves you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.